Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja hapa panaitwa Malaika Beach, si ndio? Malaika Beach nimekuja hapa kidogo, nimekuja kuonana na Bambino, ameniambia mwanangu, hebu njoo tukae huku kidogo tupate upepo wa bahari huku tukipiga stori mbili tatu, kujua tu mwendelezo wa ile nyumba au lile eneo ambao aliliacha ndugu yetu mmoja anaitwa Andrew Elias Kitambi. Ehe, na leo ni siku nzuri sana kuwajuza watu wote ambao walikuwa na maswali mengi kuhusu familia ile, kuhusu mali zake itakuwaje, lakini leo majibu yote atatupa ndugu Bambino hapa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Uncle Fabi, vipi hali yako?
Safi, tamshukuru Mungu. Vipi wewe?
Ah, tunashukuru bana.
Hongera zimekuwa nyingi sana, hongera nyingi nyingi sana, wengi wamekutakia pia mafanikio, nadhani hata pia umezipokea.
Ah, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ya.
Hebu nijuze sasa, nini kimeendelea baada ya kuondoka siku ile tukaweka mawasiliano yako wewe, nini na nini hasa kiliendelea?
Ah, kwa kweli bana, nimepata simu nyingi sana na haikuchukua muda mrefu sana. Haikuchukua muda mrefu sana. Zaidi ya masaa 8 tu yalipita and then ndugu akaanza kujitokeza. Dada mkubwa Kitambi, dada mwingine, brothers kama wawili hivi na watu wengine ambao walikuwa wanamfahamu marehemu kwa upande mmoja, upande mwingine walikuwa wamewahi kufanya naye kazi huko Sirari, shona, na mpaka alipoondoka pale Sirari kwenda Newala vile vile watu wamempigia simu na wamesema huyu mtu anamtambua na alikuwa ni mtu mzuri kwa kweli. Kila mmoja alikuwa anatoa sifa kwa marehemu, kwa alikuwa ni mtu mzuri, shona bana. Kwa hiyo tunashukuru kwa ndugu wote wa Tanzania kwa ushirikiano wote ambao wameonyesha katika hichi kipindi na nawahakikishia kuwa ndugu wa marehemu Andrew Elias Kitambi wamepatikana na tunawasiliana vizuri tu, vizuri kabisa. Ni family kubwa, unajua ni family kubwa, wacha mchezo, family mkubwa, alafu ni watu wazuri sana, unaona ya. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo tu, ni shukurani kuwajulisha tu ndugu wa Tanzania kwa tumewapata wale wahusika ya.
Na nini hatima ya mali ya Kitambi? Ulipata mlolongo mzuri kukuelezea nini, nani nani ambao atakuja kushughulika na ile mali?
Dada mkubwa atakuja Ijumaa.
Dada mkubwa.
Leo si Jumatano leo. Kesho Alhamisi, Ijumaa dada mkubwa anakuja. Chone. Kwa hiyo mimi sitaki kujua tena mwendelezo wao utakwenda vipi, lakini atakapokuja, yani kuona pale na and then kwa sasa kwa hiyo sehemu iko chini yao. Chone? Yani waiangalie sasa, au sio bana?
Wao wenyewe.
Wao wenyewe kwa iko chini yao. Chone? Wapite wakienda wakirudi, lakini wajue kule kuna sehemu, si ndio?
Mradi wewe mzigo umeshauvua.
Umeshautua, na ndio maana unakuta tumekuja hapa beach kidogo angalau kurelax. Unajua siku ya kwanza nilikuwa nazungumza kwa majonzi sana, kwa sababu sijui ndugu yangu rafiki yangu yuko wapi.
Ndio.
Unaona bana? Pamoja na kuwa nilipata taarifa 2021 kwa amefariki, lakini ni maneno hata mimi mwenyewe nilikuwa siamini. Lakini kutokana na simu za watu wengi na nini, wakaambia ni kweli bana, huyu mtu amefariki, tena amefariki 2016. Sasa na 16 mpaka 2020 miaka 4, 2023 miaka 7, au sio bana?
Saba. Saba. Ndio.
Kwa hiyo angalau at least nashukuru kwa tumepata taarifa japo kwa masikitiko, kwa sababu alikuwa ni mtu wa karibu sana, ni rafiki yangu sana akija Kigamboni huku lazima anipigie simu, unaona bana, tukutane, tukae, tuzungumze, and then kila mtu ataendelea na yake.
Ndio. Ndio. Ataendelea na yake. Na ulipata bahati ya kuongea na mwanamke ambaye alizaa naye mtoto?
Ya, nilipata bahati hiyo, unaona.
Nini hasa ambacho alikuwa anazungumza naye?
Yeye tu aliniambia ni mimi ni mama yule mtoto ambao ulisema kuwa kuna mtoto alikuwa anakuja naye, unaona. Kwa hiyo huyo mtoto yupo na niko naye, au sio? Kwa hiyo hatukuendelea, amejitambulisha tu hivyo. Na mimi kipindi kile mtoto alikuwa mdogo, ana miaka 4 sasa hivi, unaona bana. Sasa hivi ameshakuwa mkubwa.
Kubwa.
Maybe anaingia kwenye form 1 au zaidi huko. Yeah.
Haya bwana, nini ambacho haswa kimekufundisha kutokana na jambo kama hili?
Jambo hili bana limenifundisha kuambia Watanzania na ndugu wote, sisi Watanzania wote ni ndugu. Mtu bana, unapojenga sehemu, unaona, hakikisha yule fundi wako unampa namba Ya ndugu yako yoyote wa karibu. Bwana, ukinikosa mimi mpigie huyu mtu. Usione? Sisi bwana watu wa masafari, watu wengine ndio kama hivyo, kuna matatizo mengine yanaweza katokezea. Usione? Lakini ukiangalau ukiwa umeacha contact za watu wawili watatu katika familia yako, rahisi. Kama mimi singepata shida kama namjua nani, angelitambulisha bwana, kuna dadangu hivi, kuna brother yangu hivi, kuna mshone, singekuwa kuna shida. Lakini na binadamu sisi hatujui mwisho wetu, au sio bana? Leo tuko wazima hivi tunasema okay, lakini sasa hujui wewe umetia saini ya kuishi duniani miaka mingapi?
Miaka mingapi kweli?
Sio lako Fabi? Kuna mtu bana anazungumza sawa bana, nasikia kwa sawa kuna malaika huko ukishakuwa nini tu wanakuuliza sasa unataka kuishi duniani miaka mingapi? Sasa mimi siku moja tu. Sasa ndio maana unakuta mtoto amezaliwa alafu anakufa.
Anakufa ndio,
Mwingine miaka 10, mwingine miaka 20. Au sio bwana? Mwingine hakuna mtu ambaye anaelewa.
leo
Sio bwana? Kama mimi mwenyewe sasa hivi ngoma mzee nishapiga miaka 62. Tarehe 4 Januari mchona napiga 63.
63.
Mchona sasa sijui huko nimemwambia jamaa nitapiga 150 au sijui 120 sielewi. Mchona kikubwa dua.
Kikubwa dua.
Mchona bana.
I say.
Kwa hiyo ni hivyo, hatuwezi kuelewa. Kwa hiyo ina maana tutoe, tujiweke katika attention, au sio bana? Ya kuwa tunawafahamisha family. Bana, mimi nafanya kitu fulani, sehemu fulani, kitu fulani. Hata kama uko Dar es Salaam unajenga Mtwara, unajenga wapi? Wafahamishe ndugu, na akiweza mchukue hata mmoja, nenda kamuonyeshe, kapaone.
Kapaone.
Na ndugu vile vile msisahau maeneo kama yale ya ndugu zenu ambao wanakuonyesheni. Sio kama yeye kafa basi kwa kila kitu ndio kimekufa, au sio? Kwa hiyo
Kuna wengine bwana, unajua mpaka kumuonesha ndugu, wengine bwana, ndugu kwa ndugu, wengine pia hawapatani. Anaona nikimuonesha ndugu yangu hii mali yangu, baadaye kesho na kesho kutwa mwingine anafanya siri, huenda labda alikuwa anamjengea mtu mwingine, labda ndugu zake hawajui. Kwa hilo unatoa ushauri gani?
okay, unajua katika ndugu kweli mnaweza kuwa mpatani, lakini hamwezi kwa wote ampatani. Hata mtoto wa mjomba, hata mtoto wa shangazi, lazima atatokezea mmoja mtapatana.
Mnapatana.
Unaona bwana? Kwa mfano kama sisi katika familia yetu tuko 20 babu. Tuko mama wawili, baba mmoja.
Baba mmoja mama mmoja.
Unaona? Lakini mama mmoja ni watoto 16.
Mashallah.
Na amefariki mmoja tu. Kwa hiyo kuna 15. 15 na sisi tuko 5. Unaona bwana? 20 ambao ni 10 brothers, 10 sisters. Tumechawanyika, tuko sehemu mbalimbali katika dunia. Wengine wako Ulaya, wengine wako Arabuni, wengine tuko hapa. Unaona? Na mzee wetu amekuja miaka mingi huku huku tu Kigamboni. Unaona? Ndugu zake wakamshauri bana, Yesu njoo mjini huku. Siku hizi bado Kigamboni huku tunavuka na viboti tu. Unaona? Lakini alipotizama ile family akatizama na sisi watoto wake wa kiume akaona, nikiwaingiza mjini watachukua mambo ya mjini hao. Bora niishi nao huku huku shamba.
Shamba.
Unaona bana? Kwa hiyo sisi ikawa maisha yetu yote ni huku.
Na hiyo pia ilikujenga pia kidini na kielimu zaidi.
Ya kabisa kabisa. Unaona? Kwa hiyo tunashukuru hivyo, tunashukuru vile vile wazee wetu, tunashukuru.
Sawa. Na masuala ya wakija kama ndugu ambao watakuja kuangalia mali ya ndugu yetu, ndugu Elias, ndugu Andrew Elias Kitambi ambaye sasa hivi ni marehemu, umepanga mipango gani? Mtakabidhiana kwa njia gani haswa?
Mipango ipo. Unaona? Kwa sababu unajua kile kiwanja ni viwanja ambavyo vimepimwa, sio shamba tu la kusema bana hapa na pale na nini. Mshone? Ile ni ploti ambayo imepimwa, inajulikana ardhi, mshone na vitu vyake. Mshone? Kwa hiyo unakuja mtu unaonesha pale details zako bana, hizi hapa, au kama atakuja na hati, au sio bana? Hii hati hii hapa. Mshone bana? Sio hati ya land ile nini, land nini ile ya nini?
Wanasema hati wanayo.
Ya ardhi. Au sio bana?
Walisema kwani hati wanayo? Walisema hati wanayo. Sasa kwa nini hati walikopo nao alafu labda hawajaja kufuatilia eneo lao?
Kama hati wana. Unajua nini, hii taarifa ambayo mimi nimeitoa ndio kama vile imewashtua. Kwa sababu baada ya kuulizana wenyewe kwa wenyewe, alafu akamwambia, unajua kuna boksi leo kulichukua, sasa katika ile boksi ilikuwa ndio chone una sasa mtu amechukua ile vitu akaenda kavihifadhi sehemu. Chone bana, lakini hakujua ndani kuna nini. Sasa baada ya kutoka hii taarifa ndio akaanza kupekenyua pekenyua na ndio akakuta ya Ya, kwa jinsi ya maelezo, au sio bana?
Wakakuta hati.
Ya.
Wito wako nini kwa jamii na watu hasa wanaotazama hapa kupitia DTV?
Ni hivyo tu, shona, kama vile nilivyokuwa nishatangulia kusema, au sio bana? Mtu kama unafanya jambo lako lolote la maana, shona, wajulishe familia yako, au sio bana? Wajulishe familia yako hata mmoja, wawili, watatu, au sio bana? Tena uwape namba za simu bana, mimi ukinikosa, mimi si ndo najenga hapa. Ukinikosa mimi mpigie simu dadangu, mpigie simu brother yangu, au sio bana? Kwa sababu sisi ni binadamu, hujui wewe, shona bana, unaondoka saa ngapi, shona? Kuna mambo chungu mzima siku hizi yanatokezea, maajali mengi nini, mambo mengi tu, au sio bana? Unaweza ukatoka hapa papo unafika zako sehemu fulani hivi ukakuta mzee biashara imeisha, au sio bana?
Swali moja la kizushi, siri moja ya mafanikio ya kudumu kiafya kama hivi miaka mingi, lakini afya yako kama kijana, siri yako nini hasa mafanikio yako kudumu kwenye afya kama hii?
Mimi kwanza sipendi stress, sio bana? Alafu tena mtu akinikera saa ile ile mimi namwambia, unaona? Pili, ukipata muda wa kupumzika, pumzika. Alafu sipendi sana kula michipsi chipsi sijui nini, mshaona bana? Piga chai moja, chai ya rangi na maandazi mawili, mshaona bana? Namna hiyo.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda. Kwa nini unataka kukaribisha masukari, machumvi na nini, mapresha?
Hayafai.
Hayafai.
Bwana, mimi natamani nifike miaka kama hii, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndo anapanga zaidi. Lakini kama ametoa ushauri hapa, fuatilieni ndugu zangu, usipende kula machipsi nini, stress kichwani nini, ondoa. Yaani ukiwa na jambo mtu amekukera mwambie hapo hapo, usikae nalo moyoni, ishi vizuri na watu. Ya, yote kwa yote nimshukuru ndugu yangu, baba yangu, kaka yangu, ndugu yangu Bambino kwa moyo wake wa kipekee sana. Nadhani watu wengi ili jambo walishtuka.